Vivyo hivyo, makosa ya rushwa, hujuma ya uchumi, ufisadi au matumizi mabaya ya madaraka ambayo yako chini ya mamlaka ya kiuchunguzi ya TAKUKURU yataripotiwa kwenye taasisi hiyo au kutumwa kwake endapo yametolewa taarifa kwenye taasisi nyingine zisizokuwa na mamlaka nayo. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu inapendekeza pia kuwa bunge liwe na mamlaka ya kiuchunguzi katika muswada huu kama sehemu ya utekelezaji wa mamlaka yake ya kuisimamia serikali chini ya ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa uzoefu halisi wa Tanzania katika masuala ya uhalifu mkubwa unaolengwa na muswada huu, taasisi zenye mamlaka ya kiuchunguzi zimeonyesha udhaifu au woga mkubwa katika kuchunguza taarifa za uhalifu huo. Kwa mfano, licha ya taifa kuingia hasara kubwa kutokana na ufisadi wa Richmond, TAKUKURU haijawahi kuchunguza uhalifu huo au kuchukua hatua zozote dhidi ya wahusika au kutoa taarifa yoyote hadharani kuhusu ufisadi huo. Aidha, licha ya kuwepo hadharani kwa ushahidi mkubwa kuhusu jinsi fedha za EPA zilivyoibiwa kutoka Benki Kuu na wahusika wake wakuu kutajwa hadharani, TAKUKURU haijawahi kuwachukulia hatua za kisheria washirika wakuu hao. Hakuna kiongozi au afisa wa ngazi za juu serikalini aliyepelekwa mahakamani kwa kuhusika kwao na ufisadi wa EPA. Badala yake, TAKUKURU iliwachukua hatua za kisheria wafanyabiashara wadogo ambao walitumiwa kama sehemu ya njia iliyopitishia fedha zilizoibiwa kutoka kwenye akaunti ya EPA. Na hivi ndivyo ilivyotokea kwenye ufisadi wa ununuzi wa rada ya kijeshi kutoka kwa kampuni ya Kiingereza ya BAE Systems, ambapo wahusika wa Kiingereza walichukuliwa hatua za kisheria, lakini hakuna afisa yeyote wa serikali ya Tanzania aliyechukuliwa hatua zozote licha ya kuwepo kwa ushahidi wa uhalifu huo. Mheshimiwa Spika, katika ombwe hili la kiuchunguzi, bunge hili limedhihirisha kwamba lina uwezo na weledi kwa kutumia mamlaka yake chini ya ibara ya 63(2) ya katiba na utaratibu unaohusu kamati teule chini ya sehemu ya 10 ya kanuni za kudumu wa kuchunguza taarifa za uhalifu mkubwa wa aina inayopendekezwa kwenye muswada huu. Ni bunge hili hili ndilo lililochunguza ufisadi wa Richmond uliopelekea waziri mkuu wa zamani kujiuzulu. Ni bunge hili hili lililochunguza uhalifu mkubwa dhidi ya Watanzania wakati wa utekelezaji wa operesheni Tokomeza Majangili uliopelekea mawaziri kadhaa kujiuzulu mwaka jana. Na ni bunge hili hili lililochunguza ufisadi wa akaunti ya Tegeta Escrow uliopelekea mawaziri wengine kadhaa kujiuzulu mapema mwaka huu na baadhi ya maafisa wa serikali kushtakiwa mahakamani. Haiyumkiniki kwamba bila bunge kufanya uchunguzi huu, mamlaka za kiuchunguzi zingefanya uchunguzi wowote au kuchukua hatua za kisheria. Kwa sababu hizo, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu inaamini kwamba tafsiri mpya inayoipendekeza ya neno mamlaka yenye dhamana inajumuisha pia bunge kwa kutumia mamlaka yake ya kikatiba na kikanuni. Ni wazi kwa kuzingatia mifano ambayo tumeitoa hapa kwamba hoja inayoweza kutolewa kuwa pendekezo hili litalifanya bunge kuingilia mamlaka ya kikatiba ya serikali haina msingi wowote kikatiba na kikanuni. Mheshimiwa Spika, kihistoria wapiga filimbi dhidi ya uhalifu wa watawala au ufisadi wa aina inayolengwa na muswada huu wametumia vyombo vya habari kutoa taarifa za uhalifu huo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daniel Ellsberg na The Pentagon Papers katika miaka ya 70. Ndivyo ilivyokuwa kwa Julian Assange na WikiLeaks miaka michache iliyopita, na ndivyo ilivyokuwa kwa Edward Snowden na nyaraka za NSA. Hapa Tanzania, wapiga filimbi dhidi ya uhalifu wamewatumia wanasiasa, hasa wabunge wa bunge lako tukufu, kutolea taarifa za uhalifu unaolengwa na muswada huu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Dr. Wilbrod Slaa na EPA. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zitto Kabwe na Buzwagi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Dr. Harrison Mwakyembe na Richmond, na ndivyo ilivyokuwa kwa Mheshimiwa David Kafulila na akaunti ya Tegeta Escrow. Kwa kuzingatia ukweli huu, aya ya 5(2) ya muswada inapendekeza utaratibu utakaowezesha watoa taarifa za uhalifu kupiga filimbi za uhalifu unaolengwa na muswada huu hadharani. Utaratibu unaopendekezwa utapanua wigo wa watoa taarifa za uhalifu kutumia njia nyingine kama vile vyombo vya habari au mikutano ya hadhara kutolea taarifa za uhalifu huo. Ijapokuwa kwa maoni ya kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu, aya ya 5(2) inahitaji kuandikwa vizuri zaidi, pendekezo la kuwawezesha wapiga filimbi kutoa taarifa za uhalifu hadharani litawezesha ufanisi mkubwa zaidi katika utoaji taarifa za uhalifu unaolengwa na muswada huu. Kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu inaunga mkono pendekezo hili baada ya kuliboresha na kuiandika vizuri zaidi aya ya 5(2).